Unaweza kuwa unajiuliza kwamba ni vitu gani ambavyo napaswa kuwa navyo ili niweze kuanza biashara. Na moja majibu ambayo inawezekana kuwa unajipa ni kwamba ni lazima uwe na hela ili uweze kuanza biashara. Katika siku ya leo mimi nimekuja na vitu vitano ambavyo unaweza nikasema kwamba ni vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo kusudi uweze kuanza biashara, au vitu vitano muhimu ambavyo vitakupa uthibitisho kwamba wewe kweli unataka kuanza biashara. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unataka kuwa nacho ili uweze kuanza biashara ni lazima uwe na muda. Na ndio maana Waswahili wanasema kwamba muda ni mali. Unapokuwa na muda ni kitu dhahiri kwamba biashara unaweza ukaianza, kwa sababu biashara unahitaji kuisimamia, biashara unahitaji kuijenga, biashara inahitaji uweze kujua ni vitu gani ambavyo unataka kuviweka katika biashara yako, kusoma wateja wako, kujua ni vitu gani ambavyo vinahitajika katika eneo husika ambapo unataka kuanzisha biashara. Kitu cha pili ambacho unakihitaji ili uweze kuanza biashara, unahitaji uvumilivu. Uvumilivu ni kitu muhimu sana katika biashara, na ndio maana watu wengi sana unakuta kwamba biashara wanazianzisha na zinakufa kwa sababu unakuta wanakosa uvumilivu. Na wengi sana ambao wanafanikiwa katika biashara ni watu ambao wanakuwa na uvumilivu katika kitu ambacho wanakifanya. Nasema hivi kwa sababu biashara inakuwa na mambo mengi sana pale unapoamua kuweza kuianza. Kunakuwa kuna changamoto nyingi sana, kunakuwa kuna vikwazo vingi sana ambavyo vinaweza vikakushawishi kwamba uweze kuacha biashara yako. Na ndio maana nasema kwamba ukijiona una uvumilivu na unaweza ukastahimili vipindi tofauti katika biashara, basi wewe ni dhahiri kwamba unaweza kuanza biashara ambayo unataka kuanza. Na kitu cha tatu ambacho unataka kuwa nacho ili uweze kuanza biashara, unatakiwa kuwa na uchunguzi, ufanye uchunguzi. Na namaanisha ninavyosema kufanya uchunguzi, ni lazima uweze kudadisi na ujue kwamba kitu ambacho unataka kukianzisha ni kina mapungufu gani katika sehemu husika ambayo nataka nianzishe biashara yangu. Unataka pia ufanye uchunguzi uelewe ni watu wengine wamewezaje kufanya ile biashara ambayo unataka kuifanya. Unataka pia ufanye uchunguzi ujue kwamba wateja wanahitaji nini katika biashara, kwa sababu usije ukaanzisha biashara wakati haujui wateja wako wanahitaji nini. Na hili ndio kosa ambalo watu wengi sana wanakuta wanalifanya katika biashara zao, na mwisho wa siku inasababisha kuweza kuua biashara zao, kwa sababu unakuta biashara ambayo wanaanzisha ni biashara ambayo inatokana na matakwa yao, sio biashara ambayo inatokana na matakwa ya wateja wake. Na ndio maana nasema kwamba siku zote biashara nzuri ambayo inaweza ikasustain kukaa kwenye soko kwa muda mrefu ni biashara ambayo ilianza kutazama wateja wanataka nini ndipo ikaanzishwa. Na biashara nyingi ambazo zinakufa mapema ni biashara ambazo zimeanza kuangalia mtu mwenyewe mmiliki wa biashara anataka nini ndipo akaanzisha biashara kuhusu, alafu akatafuta wateja. Kitu cha nne ambacho unatakiwa kuwa nacho ili uweze kuanza biashara ni lazima uhakikishe kwamba unakuwa na mpango biashara. Tunasema kwamba uwe na business plan, uweze kujua biashara yako utaendeshaje au biashara yako inahitaji mtaji gani kusudi uweze kuianza. Uweze kujua ni namna gani biashara nitaiendesha, ni namna gani biashara itakulipa katika kile kiwango ambacho utakianzisha katika biashara yako. Na kitu cha tano na cha mwisho ambacho unatakiwa kuwa nacho katika biashara ili uweze kuanza biashara ni lazima uwe na pesa, au kwa jina lingine wanasema uwe na hela. Na hichi ni kitu ambacho tunasema ni cha mwisho, sio kitu cha kwanza, kwa sababu watu wengi sana wanadhani kwamba ili uweze kuanza biashara ni lazima uwe na hela. Na ndio maana wengi wanafeli katika biashara nyingi kwa sababu wanaweka kile kuangalia kwamba hela ni kitu cha kwanza. Na tunasema hela ni kitu cha mwisho kwa sababu kuna vitu vingi unapoanza biashara lazima hela iweze kusupport. Tunasema labda mfano unataka kuanzisha biashara, ni lazima uweze kusajili jina la biashara yako, ni lazima uweze kununua bidhaa, ni lazima uweze kujenga labda kama ni pango kwa ajili ya biashara yako, ni lazima uweze kulipa wafanyakazi na vitu vingine vingi sana ambavyo lazima hela iweze kuplay part yake. Kwa hivyo ni vitu vitano ambavyo nimeweza kuorodhesha kwa haraka ili uweze kutambua kwamba ni vitu gani ambavyo unapaswa kuwa navyo kusudi uweze kuanza biashara. Lakini cha msingi zaidi ambacho nataka uweze kutambua, biashara ni kubadilisha fikra. Kwamba katika mjumuisho wa vitu hivi vyote ambavyo nimeweza kukupatia, lakini cha msingi sana katika mafanikio ya biashara yote ni lazima uhakikishe kwamba unabadilisha fikra. Kwa sababu anasema kwamba unapobadilisha fikra ndivyo unavyobadilisha maisha yako. Kwa kama umeanzisha biashara unataka mafanikio katika biashara, ni lazima uweze kuchuni akili yako, uweze kubadilisha fikra zako, uzoe katika mtindo au wa kufanya biashara. Uwe katika akili yako iset kufocus kwamba biashara yako unataka ifike katika maeneo gani. Na kama una mpango biashara au business plan, pia ni lazima akili yako iset kuweza kufocus katika business plan yako, uangalie ni namna gani unaweza kamiti zile goals au unaweza kamiti yale malengo ambayo unaweza kujipangia. Kwa sababu watu wengi sana wanaweza kukuta wanaingia katika biashara, lakini kutokana na kwamba kutokubadilisha fikra walizokuwa nazo, biashara zao hazisongi mbele, kwa sababu wanaishi katika tabia za zamani kabla hata hawajaanzisha biashara. Na unakuta kutokana na tabia zile walizokuwa nazo, biashara zao wanazivuta, zinakuwa hazina matokeo kama walivyokuwa wanategemea. Kwa hiyo ni lazima uchange mindset yako, badilishe fikra yako. Fikra yako unatakiwa ipeleke katika kuangalia biashara yako na ufocus katika kuangalia ni namna gani utaweza kuisongesha mbele biashara yako na kuwa kubwa kwa jinsi ambayo unategemea, ili uweze kupata matokeo ambayo unatarajia.
Mimi naomba niishie hapo kwa leo, lakini kama kuna chochote kile ambacho umejifunza au unapenda ningependa kuongezea katika mafunzo yangu ambayo yanafuata, usiache comment katika video yangu nami nitasoma niweze kukusaidia. Naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.